Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren, this is a Thursday,
leo ni siku ya Alhamisi, siku muhimu sana.
a very important day indeed.
Siku hii
This particular day,
Mungu ametupa
God has granted us
ndani ya mwanzilishi wake
in his founder, and he really took care of the day.
na akailinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikachukuliwa na waliofuata
And taken by those who followed after, even to date, in his servant is still enduring.
mpaka sasa, ndani ya mtumishi wake bado inadumu. Ni siku ya kushangaza sana,
This is a day that is surprising so much, because you've left your home and come to church,
maana umetoka nyumbani umekuja kanisani kuja kulia kwa ajili ya shida za watu wengine, matatizo ya watu wengine, taabu za watu wengine.
coming to cry for the sake of other people's problems, other people's complications, other people's sufferings.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ni jambo la kupendeza Mungu sana,
And it's something really pleasing God, because God says,
maana Mungu anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
the effectual fervent prayers of the righteous availeth much.
Mwenye haki ni nani?
Who is the righteous here?
Yule mtu anayelia kwa ajili ya mtu mwingine,
One who does cry for the sake of someone else.
anasumbuka kwa ajili ya mtu mwingine.
He's suffering for the sake of someone else.
Jambo hilo ni jambo la kupendeza Mungu sana.
Such a matter is really pleasing God so much.
Ndio maana hata kama una neno lako ambalo ulitaka kuliombea, ulitaka hata kuandika barua,
That's why even if you have your issue that you wanted to pray upon, you wanted to write a prayer request maybe, and you delayed because you are busy somewhere, and you forgot maybe, include in the prayers
ukachelewa kwa kazi nyingi, ukasahau, litie kwenye maombi iwapo umekumbuka, litie pale magotini pale,
once you remember. Include down on knees when you pray.
ukaombe kwa ajili yake.
Pray upon it.
Mungu atasikia kwa sababu una bidii kwa ajili ya watu wengine.
God will hear because you have the diligence for the sake of other people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Una bidii, umepiga magoti kwa ajili ya mtu mwingine apate mema,
You have the diligence. You've knelt down for the sake of someone else to get good things, and yours too.
na yale yako nayo Mungu atayajibu vile vile.
God will answer them all the same.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atayajibu vile vile.
He'll answer them all the same.
Kuna vilio vingi ambavyo sisi hatuvioni,
There are so many cries we don't see, but by these prayers, people are delivered wherever they are.
lakini kwa haya maombi watu wanafunguka kule waliko, watu wanapona kule waliko, watu wanapata mema kule waliko.
People are healed wherever they are. People get good things wherever they are.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu hata hawajui kwamba hapa wanaombewa, wakipata mema ile hawalijui.
There are people who don't know totally that they are prayed for. When they get good things, they don't know that matter.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo hata watu hawalijui.
People don't know that case totally.
Nilikuja hapa tukaona saa 11,
I came here and we saw 5.
saa 10:30
That is 4:30.
kazi imefungwa.
The works are closed.
Sasa nikaambia wenzangu, lisaa lizima limalizike, hatujazungumza na mtu,
Now I told my fellows, the whole hour to end, we've not talked to anyone.
maana kule tuliko ni kama ni kazi yetu hiyo.
Because where we are, it's like our work now.
Saa zikiisha za kazi, tuko kwa majumba ya watu,
When the working hours are done, we go to door-to-door services on the roads and speak to people.
barabarani, tunanena na watu, maana tumepata neno la kushangaza, hatujaliona wakati mwingine,
Because we've got a word to surprise. We've never seen this another time.
na hatukujua huu mji una sheria zake.
And we didn't know this home had its own policies.
Tukaanza kutoka hapa watu watatu,
We started living out. 3 people.
tukaenda mpaka ile petrol station ya mwisho ile hapako wana petroli pale,
We went to that petrol station, the end, the last petrol station, where we have the petrol station.
tunaingia na hapo.
Then through that street there.
Siku ya kwanza tulienda kuombea watu 7.
First day, we went and prayed for 7 people.
Siku ya pili tulipata watu 14, tuliwapata mahali pamoja hapo.
Second day, we got 14 people. We found them in the same place.
Siku ya tatu tukapata watu 18.
Third day, we got 18 people.
Na sasa tunawaambia kila mwenye shida yake, sisi ni washuhuda sisi.
And now you are telling them, anyone with a problem, we are just testifiers.
Njoni pale kanisani, wahubiri wako pale pale, njoni mueleze shida zenu.
Come to church. Preachers are right there. You come and tell them their problems.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale wa siku ya pili wakatuuliza swali, kwani hapo watu wanaingia?
Those who we prayed for the second day, they question us. Do people come to that place?
Hapo kanisani watu wanaingia?
In your church, do people come?
Tukawauliza, na sisi tunatoka wapi?
We asked them, where do we come from then?
Sisi tumetoka Lamu, tumekuja hapo, na nyinyi mko Mariakani, tena hamjui hapo watu wanaingia.
We've come from Lamu. We've come to this place. And you are dwelling in Mariakani. Again, you don't know people get to such a place.
Si tunaambiwa hapo ni mahali pa peke yake.
We are told this is a very special place.
Tena ukitaka kuokoka hapo ni uwe una pesa hizi.
Again, if you want to be saved there, you must be rich somewhere.
Si mtu masikini masikini hivi hivi.
Not just a poor person and a needy one.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si mtu masikini masikini hivi hivi.
Not just a needy person and poor.
Mpaka uwe na kitu.
It's until you have some money with you.
Tukawaambia njoni, mnadanganywa.
We told them, you come, you lied.
Wale watu wa siku ya tatu tuliowaombea 18, wao hawakuuliza swali la kushangaza.
Those who they prayed for during the third day, we prayed for them, 18 individuals. They didn't
Walisema unaingia hapo saa ngapi?
ask any shocking question. They just asked, what time?
Tukawaambia kuanzia saa 3 mnaweza kuja.
We told them from 9 you can come in.
Basi kumbe huku tumeshitakiwa
So yet, we were accused behind here that you are still newcomers and we've come to this place and we are living without bidding farewell.
kwamba sisi ni wageni na tumekuja hapa na tunatoka bila kusema, tena tukirudi hatusemi tunatoka wapi.
Again, when we come back, we don't tell them where we come from.
Basi asubuhi tumemaliza kunywa chai hapa, mwenda zake mzee Mnyambo akaingia
So in the morning after taking tea, the last Pastor Mnyambo came.
akasema wewe na wewe na wewe
He said, you and you pointed us.
njoni hapa.
All of you come here.
Tukaingizwa hapa, kulikuwa na ile mianzi pale, tukaketi hapo ndani.
We were put to one room here. We had the bamboo trees down here. We sat in there.
Akasema nimewaita maana mnasumbua.
He said, I've called you because you're bothering people here.
Nyinyi ni wageni, mmekuja hapa na mnasumbua.
You are newcomers here. You've come to this place and you are troubling people.
Nyinyi bado ni walevi,
Are you still drunkards?
bado mnavuta bangi,
Are you still smoking opium?
bado mnavuta sigara,
Are you still smoking cigarette?
bado mnatoka hamsemi na mkirudi hamsemi.
Why are you living and coming out without any information?
Sasa vile mmetoka mkasahau vitambulisho vyenu, alafu mkagongwa na gari hapo njiani.
So when you go out, then you forget your ID cards. Then you are knocked down by the vehicle on the road.
Sisi hatujui, watu wenu wanajua mko hapa, alafu nyinyi mmeuawa hapo njiani.
We don't know where you are. Your people know you are staying here. Then you are killed on the road.
Polisi wakija wataingiza kwa mfuko, waone kama mna kitambulisho, wajue mnatoka wapi.
When the policemen come, they'll get your pockets to check whether you have the IDs, to see where you come from.
Nyinyi hamuna,
You don't have the IDs with you.
mnachukuliwa mkaangusha pale mochari pale kwa kiwanja hapo, maana hamjulikani mnatoka wapi.
You'll just be dumped in the mortuary because you're not known where you come from.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Akatuambia hii si roho ya kujitumai.
He told us, is this not a spirit to be dependable?
Huwa mnaenda wapi?
Normally, where do you go?
Basi nikainua mkono nikaambia mzee, tusamehe, kumbe tunafanya kosa tusilolijua.
So I raised my hand. I told him, we are sorry. So we are making a mistake without our knowledge.
Sisi tunaona kwa vile hatuendi kwa vita, hatuendi kutukana mtu, hatuendi kusukuma mtu.
We think maybe when we are not going to fight, we are not going to kick anyone away.
Kweli bangi tulivuta, mimi hata niliuza, pombe nilikunywa, sigara nilivuta, lakini baada ya kuokoka hivyo vitu vyote vilienda.
Truly, we smoked opium. In fact, I sold it. I drank liquor. I smoked cigarette. But after being saved, all that went away from me.
Sasa tukapewa ulevi mwingine, ushuhuda.
Now we are given another drunkenness, testifying.
Tukapewa ulevi mwingine.
We're given this type of drunkenness.
Sisi bila kuongea na watu tunaona tunapoteza.
If we don't talk to people, we feel we are losing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kama tunatoka huwa tunaenda kushuhudia watu.
So when we live out, we normally go and testify to people.
Juzi tulipata watu 7, tukaja tukapata watu 14, jana tulipata watu 18.
The other day we got 7. Another day we got 14 days. Then yesterday we got 18.
Saa hiyo hiyo wakaingia watu 7 hapo,
That very minute, 7 people came in here that we prayed for a day before.
wale tulioombea jana. Nikamwambia unawaona wale wamekuja wanataka wahubiri wasaidiwe, hao nao waona hao tuliwaombea jana.
I told him, now, you see those individuals? They've come seeking for preachers to be helped. These people you see here, we prayed for them yesterday.
Akamaka sana, akasema kumbe mnafanya kazi ya Mungu.
He was shocked, really. He said, so you're doing the work of God here.
Akasema ngoja.
He said, wait.
Akaenda akachukuliwa Chirima.
He went and took Chirima.
Bwana Chirima msimuone hivi, tulimkuta hapa hapa tu, akaletwa hapa, akaambiwa niliambiwa hawa wanasumbua hawa, na kumbe wanafanya kazi ya Mungu.
Don't see Chirima this way. We found him right here. He was brought next year. He was told, I'm told these people are troubling. So they're doing the work of God here.
Sasa ile kazi yao ile haiwezi kuzuiliwa, lakini watafanya na masharti.
So their work can't be stopped. But let them do with conditions.
Chirima utaenda na hawa, mwisho ni saa 12.
Chirima, you'll be monitoring them and to be 6.
Mtu utakayemwambia wacha uombe,
Whoever will tell stop and come back
akasema ngoja nieleze ieleweke ndo niombe, au ukifika hapa niambie.
and say, let me tell more. Then I pray. When you come here, you come and tell me.
Huyu nilimzuia akakataa, huyu nilimzuia akakataa.
I stopped him. Then he refused maybe.
Na nyinyi sikizeni, hata kama umejaa roho, hata nyuta zinatoka namna hii.
And you listen to me. Even if you're full of the Spirit, and
Chirima akikwambia wacha, wacha saa hiyo hiyo,
the form is getting out from out. When Chirima says stop, you stop instantly.
na ukikataa hakuna ushuhuda tena.
And if you stop him, again, no more testimonies.
Umesikia?
Have you heard me?
Tumesikia.
Yes, we've heard you.
Basi akaamuka akasema aendeni.
So he got up. He said, you go then.
Akaenda akatafuta wahubiri akawapa hao watu.
He went and sought for preachers and assigned the individuals.
Ndio akaenda akaeleza mzee,
Then he went and told missionary.
Akaenda mpaka huko.
He went to missionary.
Haya, umewafukuza?
Now you chased them away.
Akasema wameniangusha mzee.
He said, they've beaten me down.
Wamekuangusha?
They've beaten you down, really.
We mzee.
You man.
Haya, walikushika wapi ndo wakakuangusha?
How did they arrest you down?
Asema mimi nilikuwa nimewaka moto, watoke mara moja hapo kanisani.
He says, I was really violent. They leave the church straight away.
Wakaingia watu 7.
7 people came in.
Kumbe wanaenda wakishuhudia watu.
So they go and testify to people out there.
Basi nikashangaa.
So I was surprised.
Watu hao wanaoleta watu kwa Yesu tawafukuza kweli?
People who draw people to Jesus, will you truly chase them away?
Kwa hivyo ukafanyaje?
So what did you do then?
Nimewacha, sasa wameleta kazi hapo kanisani.
Now they've brought good work in church.
Akasema ilikuwa nakusikiza useme ijapokuwa walileta watu, lakini kwa ile neno hawakuaga hapa, waende nyumbani.
He said, I was listening to you. You say maybe because they, but because they didn't pay farewell, let them go to their homes.
Leo ungeshinda kushuhudia,
Today you would have stayed, testified the whole day.
ungeshinda huko msituni huko.
You would have stayed in the field testifying the whole day.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona, tulikuwa tunafanya kosa bila kujua.
You see, we are making a mistake without our knowledge.
Si hatukuona hilo ni kosa hilo, kutoka bila kusema na kurudi.
We didn't think that is a mistake. Just leaving and coming back without any information.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ukiona mtumishi wa Mungu amesimama hapa, yale maneno yote anenayo, yale maneno yale yote anenayo, lengo ni kutufanya sisi tushike barabara ya kwa Mungu, tuende vile Mungu anavyotaka, tukanyage nyayo za watu wa Mungu.
So when you see the servant of God is standing here, all the words he's speaking out, all the words he's speaking out, the aim is to make us to take the way to God. That we go as God wills and step on the footprints of the man of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tutulie ndugu zangu, mtumishi wa Mungu yuko tayari anene nasi, atuambie yale yote Mungu wa mama mwanzilishi amempa jioni ya leo.
So let me settle, brethren. The Son of God is ready to speak to us and tell us all that God the founder mother has given him this evening.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, huu ni wakati wako.
Welcome the servant of God. You talk to us. This is your time.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni jioni njema Mungu wetu ametupa.
It's a good evening what God has given us.
Tumelindwa tangu jana,
We've been secured from yesterday,
tumepewa usiku mwema, tumeamshwa salama, tumeshindishwa salama, wakati tumeona masaa haya siku ya leo.
given a good night, woken up safely, given a good afternoon. Till we've seen these hours this day.
Kumwambia Bwana asante,
We tell our Lord, thank you.
ni yeye ametaka.
He's the one who was wanted.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kila majira unayofikishwa namwambia Bwana asante,
Any moment you attend, you tell the Lord, thank you.
maana yote ni mapenzi yake.
Because all are His will.
Tukijua ya kwamba
Once you know that,
tunajua tutokako tuendako hatujui,
we know whence we come from, wherever you are going, we don't know.
lakini yeye anasema anajua mwanadamu hata kabla hajamuumba.
But He said He knows a human being before He created him.
Hajaniumba alinijua, hajakuumba alikujua.
Before He created me, He knew me. Before He created you, He knew you.
Hujatoka tumboni, anasema alikuchagua.
Before you were born from the womb, He says He predestinated you.
Ana maisha amekupangia chini ya jua hapa.
He has a life planned for you under the sun here.
Ana plani ameipanga chini ya jua hapa kwa ajili yako na yangu.
He has a plan for us under the sun here.
Na plani yake si mabaya, ni mema.
His plan is good and not evil.
Tunaharibu sisi wanadamu kwa kutokaa kwa agano lake.
Human beings, we are spoiling that for not abiding in His covenant.
Lakini mawazo yake Bwana Mungu wetu ni mema, tuwe na mema siku za mwisho katika maisha yetu.
But His thoughts, the Lord our God, are good that we have an expected end.
Mwanadamu ndiye anaharibu kwa kutokaa kwa agano la Mungu.
It's a human being corrupting this for not abiding in the covenant of God.
Haleluya. Ndio maana Mungu hakuchoka.
Hallelujah. That's why God didn't tire.
Hata alipoona mwanadamu ameweka mahali pazuri, ale anywe, lakini amekeuka amri zake.
When He saw He has given a human being a good place to eat and drink, but He has rebelled all the conditions.
Tena akawaza njia nyingine kumtuma Yesu mwana wa pekee, ili hata kama umeenda kando na maagizo yake, hata kama umefanya dhambi, hata kama nimefanya dhambi, lakini Yesu ni kipatanisho chetu na Mungu.
Again, he thought of another way to send Jesus, His only begotten Son. That even if you have gone contrary, even if you've committed sin, even if you've committed sin, but Jesus reconciles us to God.
Yeye ndiye njia ya kutupatanisha na Mungu tena.
He's a way forward to mediate us with God again.
Na yeye Yesu akasema hakuna mtu ajaye kwangu isipokuwa kwa njia ya mimi.
Then Jesus said, nobody will come unto me if not through me.
Na ndio maana tuko hapa.
And that's why we are here.
Maana yuko mtu, mwana wa Mungu Yesu Kristo Bwana wetu.
Because there's one, the Son of God, Jesus Christ.
Alikuja kwa jinsi ya sura ya mwanadamu, lakini Mungu.
He came in human form, but he was God.
Angekuja kwa sura ya Mungu hatungemkubali,
Would he have come in the form of God, we would not have accepted him.
tungemkimbia.
We would have fled away from him.
Lakini akaja kwa sura ya mwanadamu kama sisi, anakula kama sisi, anakunywa kama sisi, lakini ni Mungu aliyekuweko hapo kwanza, tena aliyeko na atakayekuweko.
But he came in human form like us here, eating like we do eat, and drinking like we do drink. But he was God, who was in the beginning. He is and will still be there.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaishi na sisi,
He lived with us.
kaongea na sisi, lakini ni Mungu.
He talked to us. But he was God.
Angekuja kwa sura ya Mungu, wangemkimbia wao waliokuwa naye siku hizo,
Would he have come in the face of God? Those who are with him would have fled away.
lakini alikuja kwa sura ya binadamu.
But he came in human form.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunamuona leo kwa matendo yake, kwa imani.
We see him through his works by faith.
Hatumuoni kimwili, lakini kwa imani tunamuona
We don't see him physically, but by faith we see him.
Yesu Kristo mwana wa Mungu,
Jesus Christ, the Son of God,
kwa wema anayofanya,
through the goodness he does
kwa utukufu anaotufanyia,
and the glory he does unto us,
na sisi ni mashahidi wake.
and we bear witness to him.
Tuko hapa maana ni mashahidi.
We are here because we are witnesses.
Kila mmoja
Everyone
alihisi wema wa Mungu maishani mwake.
felt the goodness of God in his life.
Kila aliyemkiri Bwana Yesu alihisi wema wa Mungu ndani mwake.
Anyone who has confessed Jesus Christ felt the goodness of God in him.
Basi vile alivyohisi uwezo wa Mungu,
So how you felt the power of God
hata ukaona jambo likifanyika maishani mwako
till you saw something happening in your life by faith.
kwa imani, basi hajabadilika yeye.
So he has not changed.
Hata leo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
He is still the same yesterday, today, and forevermore.
Hata leo hajageuka.
Even today, he has not changed.
Yesu ni yule jana, leo na hata milele.
Jesus Christ the same yesterday, today, and forevermore.
Vile alivyohisi uwezo wake siku zile na nguvu zake siku zile, hajabadilika mpaka kesho.
The way you felt his powers in those days and his energy that time, he has not changed. Even to the future.
Amen.
Amen.
Hajabadilika mpaka kesho.
He has no change even tomorrow.
Hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele.
He is the same yesterday, today, and forevermore.
Ndio tusomee pale kwa jana.
That is why, read for us our verse we read yesterday.
Ukiona leo huhisi tena uwezo wake na nguvu zake,
When you see today, you no longer see his power.
tafuta umemwacha wapi, umetenda Mungu dhambi wapi, umemhuzunisha wapi.
Seek where have you forsaken him? Where have you grieved him?
Maana ni yule jana, leo na hata milele, hajabadilika.
Because he's the same yesterday, today, and forevermore. He has not changed.
Aliweza, anaweza na ataweza.
He was able, is still able, and he'll still be able.
Aliokoa, anaokoa na ataokoa.
He saved, is saving, and will still save.
Hajabadilika na hatabadilika.
He has no change and he'll never change.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akamkuta tena ndani ya hekalu.
That's why he found him at the temple again.
Kama wewe na mimi tulie ndani ya hekalu leo.
Like you and I in the temple today.
Nashukuru Mungu, nimefurahi, nimeona wokovu wake, nimehisi nguvu zake na baraka zake, nimeona kufanikiwa, kuona mema chini ya jua.
We thank God and happy. We've seen his salvation. We've felt his powers and his blessings. We've seen prosperity. We've seen good things under the sun.
Anasema rimba.
He says, remember then, hallelujah,
Haleluya. Usitende dhambi tena, isije likakupata kubwa zaidi ya hiyo.
sin no more, lest a worse thing comes unto thee more than what you heard.
Kila mmoja pale ulipo, uko ndani ya hekalu, unasifu Mungu,
Everybody, wherever you are, you are in the temple praising God.
unafurahi kwa miujiza yake na amani yake.
You are happy because of his peace and miracles.
Nakwambia usifanye dhambi tena,
He tells you, sin no more,
usije ukapatwa na makubwa zaidi ya yale.
lest the worst come unto thee.
Maana shetani yuko,
Because the devil is there.
yeye hatafuti wale walio katika dhambi tayari,
He's not seeking for those who are in sin already.
anatafuta wewe uliyekaa kwa hekalu,
He's seeking for you abiding in the temple,
unayemtukuza Mungu na kusifu,
who is glorifying God and praising,
ili urudie dhambi.
so that you go back to sin.
Tusomee Yohana 5:14.
Read for us John 5:14.
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, "Angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi."
Afterward, Jesus findeth him in the temple and said unto him, Behold, thou art made whole, sin no more, lest a worse thing come unto thee.
Baada ya
After
hayo
that,
umebarikiwa.
you are blessed.
Anasema baada ya hayo usirudie dhambi tena.
He says, after the blessings, sin no more.
Unakufanikiwa kote, anakuambia baada ya haya usirudie dhambi tena.
You own all the prosperity. He says, after all this, sin no more.
Kumbuka kutofanikiwa kulikuwa Kujia kwa sababu gani?
Remember why the failures had come unto you.
Kila saa ili Mkristo
Every time, for a Christian
uhisi furaha yako kudumu kwa Mungu na amani yako kudumu kwa Mungu, kila saa ujaliwe kukumbuka.
to feel your joy enduring in God and your peace enduring in God, every time being able to remember.
Hata leo niko hapa nilipo, hata leo niko hivi nilivyo, hata leo nalala hapa ninapolala, lakini jana nilikuwa wapi?
Even today, I'm wherever I am. Today, I'm staying the life I have right now. Today, I'm sleeping in the place I'm sleeping today. But yesterday, where was I?
Jana nilikuwa wapi?
Yesterday, where was I?
Jana nilikuwa wapi?
Yesterday, where was I?
Ukijaliwa saa yote kukumbuka,
When you're able every time to remember,
saa yote ukijaliwa kukumbuka,
every time, whenever you're able to remember,
maana waweza kumtenda dhambi kwa sababu mtu akusahau, lakini saa yote ujaliwe kukumbuka.
because you can commit sin because you're one who doesn't remember.
Ndio leo hata niko kwa matope, lakini jana nilikuwa wapi?
Today, I'm in a muddy house, but where was I yesterday?
Nilikuwa kwa kupanga.
I had rented.
Oh.
Okay.
Amen.
Amen.
Kila saa ili umshinde shetani, hata dhiki inapokujia, hata fedheha zinapokujia maishani mwako wewe Mkristo, ili umshinde shetani, jaliwa kila saa kukumbuka jana yako ulikuwa wapi.
Every time for you to overcome the devil, whenever tribulation comes unto thee, whenever dismay comes unto thee, in your life as a Christian, for you to overcome the devil, be enabled every time to remember, how was your past?
Amen.
Amen.
Dhiki hii iko, uliona nini jana?
This tribulation is here. What did you see yesterday?
Basi utaona kuna maneno ya kupingia shetani.
How is it? You will see there are issues you can oppose the devil.
Kweli leo nina dhiki, leo nina fedheha zimenijia maishani, lakini jana Mungu nilimuona pale, Yesu Kristo akafanya lile.
Truly today I have tribulation. Today I have the dismay with me. They've come to my life. But yesterday, I saw God here. And Jesus Christ did this.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi leo hata nilale pale, niitwe baba, niitwe mama.
Today I'm sleeping in this area and be called a father and be called a mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi leo, mimi leo, mimi leo, saa yote wakumbuka, saa yote wakumbuka, saa yote wakumbuka.
Today, I today, and I today. Every time you remember, every time you flash back, every time you flash back.
Ndio mimi
That's why for me,
husoma sana mwanamke huyu anaitwa Mariamu Magdalena.
I normally read about this woman called Mary Magdalene.
Ni kitu gani kilichomtia nguvu?
What made her strong?
Hata mitume, wanafunzi wa Yesu wameogopa kabisa,
That the disciples had feared.
wamejifungia mlango,
They had shut themselves in a chamber.
wako ndani ya nyumba wamejifungia ngii kabisa.
They were in the house, shutting themselves in there.
Lakini yeye asubuhi na mapema yuko nje.
But for her, super early, she was outside.
Yuko wapi Bwana wangu?
Where is my Lord?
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 Amekufa, hana uhai tena, haokoi tena, hafanyi miujiza tena, hata yuko kaburini.
He was dead. He was no longer living. He could not save anymore. He was not performing works anymore. He's in the tomb, in fact.
Yeye anasema yuko wapi Bwana wangu?
He's asking, where is my Lord? She was asking. Really?
Yuko wapi Bwana wangu?
Where is my Lord?
Kama mmemwondoa niambieni kule mlikomweka, mimi nikamchukue.
If you've taken him, tell him where you've kept him, I go and pick him again.
Ni Bwana tena huyu, uhai hana, hata yuko kaburini.
Is he still the Lord to you? He's not living. He's in the sepulchre.
Kila anasema yuko wapi Bwana wangu?
But she says, where is my Lord?
Maana anakumbuka
Because she did remember.
pepo saba zilizokuwa zimeshinda waganga na wataalamu, kama zilikuwa zinamfanya lale nje,
7 demons that had defeated magicians and all experts. If maybe they made her sleep outside,
akanitoa nikawa hai tena.
he casted, then I got back to life.
Alikuwa ni mama anakumbuka saa yote.
And she was a mother who remembered every time.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu ya kule kukumbuka, hata haogopi.
So because of remembering, she didn't fear the Jews was talking for the disciples.
Hata kuna Wayahudi wanawinda wanafunzi wa Bwana Yesu,
She didn't fear.
hata hana hofu.
She was not afraid totally.
Anaona ukuu wa Bwana Yesu, anauona uwezo wa Bwana Yesu.
She was seeing the mightiness of Jesus. She was seeing the power of Jesus.
Leo hafanyi muujiza tena kwake,
Today, he's not performing miracles unto me.
amewekwa mijeledi, ametolewa hapo juu ya msalaba, amewekwa kaburini.
He has been whipped. From the cross, he has been put in the sepulchre.
Kwa Mariamu bado ni Bwana.
To Mary, he is still the Lord.
Yuko wapi Bwana wangu? Amen.
Amen.
Kwa Mariamu bado ni Bwana, yuko wapi Bwana wangu?
To Mary, he is still the Lord. Where is he, my Lord, here?
Wakati akina Petro amejifungia mlango,
At a time, Peter and others had shut themselves in a room.
wanasema tumeisha.
They say, we are done here.
Huyo tuliyemtumainia ameshikwa, wamemshika, wamemweka mjeledi, wamesema sisi hawaoni usalama tena.
One we trusted, they've arrested and whipped him and crucified him. They didn't see any safety anymore.
Lakini Mariamu yeye
But for Mary,
asubuhi mapema siku ya kwanza ya juma
very early in the morning, she was outside.
yuko nje, Yale matisho ya Wayahudi hayaoni,
She could not see the threats from the Jews.
yuko mbio kaburini.
In a race to the tomb.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mimi husema ujasiri huu unatoka wapi huu?
That's why I normally question, where does
Mtu anayekumbuka saa yote aliyoyaona kwa Bwana Yesu utakuwa mjasiri hata kukaja lipi, kukaja fedhea gani, na shetani akaleta matisho gani, nakumbuka Mungu wa mwanzilishi aliyeniokoa na yale na fedhea zile na mashaka yale, hata ile ataniondolea.
one who remembers every time what he saw in the Lord Jesus, you'll be resilient. Whatever matter comes unto you, even if dismay comes unto you, even if the devil scares you, you remember God of the founder, who saved me from that dismay, from those sufferings. Even this matter he'll take away from me.
Utaona moyo wako unapewa uthabiti wa kumkiri yeye ni Bwana, ukijaliwa saa yote kuwa mtu wa kukumbuka.
You'll see your heart is given the firmness to confess he's the Lord. When enabled every time to be only remembers.
Utamtenda Mungu dhambi, utamtenda Mungu dhambi.
You won't commit sin against God. You won't commit sin against God.
Ndio Yesu akamwambia rafiki, umekuwa mzima usifanye dhambi tena.
That's why Jesus told this friend, thou art made whole, sin no more.
Umekuwa mzima usifanye dhambi tena.
Thou art made whole, sin no more.
Kwa mzima usifanye dhambi tena.
You are all right now, sin no more.
Kumbuka miaka 38 ulikuwa birikani pale, huwezi ujaliwe kukumbuka hivyo, na ujue hata upatana hayo ni nini, uliendea njia gani.
Remember 8 and 30 years. You are at the pole. You could not be being able to remember so. And you should know what brought all this for you. Which ways did you follow?
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu akumbukaye saa yote,
One who remembers every time.
si rahisi kumtenda Mungu dhambi.
It's not easy to commit sin against God.
Ukisoma Yohana, mimi husoma sana habari za Mariamu Magdalena.
When you read John, I normally read a lot about Mary Magdalene.
Asubuhi na mapema, siku ya kwanza ya juma,
Super early, during the first day of the week, Mary was in the tomb.
Mariamu yuko kaburini. Wakati Petro ushujaa umeisha.
At a time, Peter, the resilience has gone away.
Wakati Petro ushujaa umeisha,
At a time, the boldness has gone out of Peter.
gangari zote zimeisha,
All the boldness has gone away.
wamejifungia milango, Mariamu yuko kaburini, anamtafuta Bwana, bado anatumaini na yeye tu kweli,
Shut themselves in a room. Mary was in the tomb, seeking for the Lord. She was still trusting in him.
anamtafuta kaburini,
She was seeking for him in the grave and still confessing he's the Lord.
anamkiri kwamba ni Bwana. Malaika wakamtokezea, wamtafuta nani? Bwana wangu.
The angels came unto her, whom are you seeking, my Lord?
Malaika wakashangaa, mama huyu imani yake ni kubwa.
The angel was surprised. This mother has great faith, truly with her.
Anachungulia kaburini, malaika wawili wakamtokezea, mama, walilia nini?
She's peeping in the tomb.
Watafuta nani?
Two angels came unto her, whom are you seeking?
Namtafuta Bwana wangu.
I'm seeking for my Lord.
Niambieni mahali mlimweka, kama mlimweka.
Tell me where you've laid him.
Niambieni mlimweka wapi?
Tell me where you've kept him.
Yesu akamshangaa sana Mariamu,
Jesus was really surprised with Mary.
imani yake ni kubwa sana.
Her faith was so great.
Niambieni.
Tell me,
Mara akasikia mtu anamuongelesha hapo nyuma, Mariamu,
at times she had one talking to her, Mary, who are you?
unani? Bana, kama umemchukua niambie.
If you've taken him, then tell me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama umemchukua niambie.
If you've taken him, she thought maybe a garden keeper.
Anadhania ni mtunza bustani. Anachungulia kaburini,
She was peeping in the tomb.
mara akaona mtu nyuma yake.
Suddenly she saw someone behind her
Kama mliambia bwana, kama umemchukua niambie.
and told him, Lord, if you've taken him, then tell me, Master.
Yesu akamwambia Mariamu.
Jesus said, Mary.
Akakumbuka sauti ya Bwana Yesu.
She remembered the voice of the Lord Jesus.
Mariamu.
Mary.
Mariamu akasema, mwalimu,
She said, teacher, don't touch me then.
akasema usiniguse. Hata wewe Yesu anashindwa kukutokezea dhiki ijapo, fedheha zijapo.
You too, for Jesus, he's failing to appear unto you. When tribulation comes, when dismay comes,
Maana nakuta ukiingia kwa dhiki, kwa fedheha, kwa matatizo, umkiri yeye kuwa ni Bwana.
because he finds in tribulation, in dismay, and complexities, you don't confess he's the Lord.
Unakata tamaa, waona umeachwa, umejaa hofu, umejaa wasiwasi.
You despair. You feel you are left alone. You get to fear. You get to anxiety.
Amen.
Amen.
Lakini Yesu akamtokezea Mariamu, maana ijapo kuna dhiki, kuna matisho, kuna kila aina ya ubaya, wamezingirwa na hofu ya kila aina, lakini yeye bado anamuona Yesu ni Bwana.
But Jesus appeared unto Mary because in problems and scares and all kind of evil, surrounded by all kind of fear, but she was still seeing Jesus to be the Lord.
Hamkiri kwamba hawezi tena.
She could not confess that he's not able to work anything right now.
Yesu akamtokezea.
Then Jesus appeared unto her.
Hata wewe na mimi leo.
You and I today.
Amen.
Amen.
Dhiki iko, lakini ujaliwe kukumbuka ni wema gani Bwana Yesu alikufanyia.
There's tribulation, but being able to remember which goodness Jesus did unto you.
Ikiwa aliniokoa na makuu yale na fedheha zile, Akuone Bwana Yesu hata hili nalo unamkiri nalo, kwamba hata hili hakuna ishara, yaliyo pale ni matatizo, yaliyo pale ni dhiki, lakini unamkiri Yesu ni Bwana.
If he saved me from this serious thing And this dismay. Jesus to see you still trusting in him in problems. That even this matter, there's no sign. What is there is complications, tribulation with you, but you confess this the Lord.
Mungu wao mwanzilishi ataniokoa.
God of the Father will save me from this.
Mungu wao mwanzilishi ataniokoa na dhiki hii.
God of the Father will save me from this tribulation.
Tatizo hili ataniondolea.
He'll take away this complication from me.
Akuone ukate tamaa, akuone unamkiri yeye.
To see you not despairing. To see you trusting in him.
Hakuna kitu, hakuna mema, lakini unamkiri kwamba yeye ni Bwana, ataniokoa, atakutekelezea, atakutekelezea.
Nothing happening. Nothing good. But you confess to the Lord. He shall save me. Surely he'll appear unto you. He'll appear unto you.
Amen.
Amen.
Atakutokezea kwambie wamtafuta nani?
He'll appear unto you and ask you, whom are you seeking?
Ndio hatokezi kwa wengi leo, maana shida ikija umekata tamaa, umejaa hofu, una mengi moyoni.
That's why he doesn't appear to many today. Because when problems come, you faint. You get to fear. You talk a lot in your heart.
Siku hizi watu wanapenda watu siku za mema, lakini shida ikija watu wana upendo kwa watu wakati wa mema tu.
Now there's problems. People love during good days, but when problems come, people love during good times only.
Ni wewe upende Mungu.
It's upon you to love God.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu usifu mtu wakati amefunga macho, lakini uko hai, usitake sifa za watu.
People normally praise at a time you're living. Don't seek for human praise.
Uko hai, si ndio? Watembea, usitake mtu akusifu.
When you're living and walking around, don't seek anybody to glorify.
Wewe shika kutenda mema ukijua hiyo ndio haki ya Mungu.
You go ahead doing good, that knowing that's the right of God.
Basi
That is it.
tenda mema ukijua hiyo ndio inapendeza Mungu.
Do good knowing that pleases God.
Penda watu ukijua hilo lapendeza Mungu.
Love people knowing that pleases God.
Tenda haki ukijua hiyo ndio yapendeza Mungu.
Do what is right knowing that pleases God.
Usitafute sifa za watu.
Don't seek for human glory.
Watu usifu mtu wakati amefunga macho.
They'll glorify you at a time you've passed on.
Haleluya.
Hallelujah.
So dhiki imekuja,
So tribulation's coming unto you.
Yesu akuone unamtukuza yeye.
Jesus to see you glorifying him.
Ndio dhiki zikaja kwangu mimi.
That is why tribulations came unto me, so many miseries.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimebanwa kila mahali,
I was distressed all round,
lakini Mungu akanijalia kumkiri Yesu, Mungu wa mwanzilishi katika Bwana Yesu.
but God enabled me to confess him. Jesus and God of the founder, in the Lord Jesus.
Hakunitoa kwetu nje nife na magonjwa ya laana.
He didn't take me from a village to come and die here from the disease of a curse.
Hakunitoa kwetu nje nife na magonjwa ya laana.
He didn't take me from a village to come here and die from the disease of a curse.
Hakunitoa kwetu nje nife na magonjwa ya laana.
He didn't take me from a village to come and die here.
Nitapona.
I shall be healed.
Ataniokoa.
He shall save me.
Ataniokoa.
He shall save me.
Ataniponya.
He shall heal me.
Naungama laana zote.
I was confessing all the curses.
Dhiki imesimama pale pale.
The tribulation was still in me.
Lakini Bwana akanijalia, haleluya, kumkiri yeye Mungu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi,
But the Lord enabled me. Hallelujah. To confess him. God of a founder father and a founder mother.
kwamba hakunitia mabaya, alinitia mema.
That he didn't call me for evil but good.
Angetaka nife dhambini, angeniacha kwetu kule, tayari niko dhambini,
Would he have wanted me to die in sin? He would have left me in our village. He would have left me in our village. I was already in sin.
niko utumwani, mbona nitoe huko mpaka nije nijue kweli ndio hii.
I was in bondage. Why did he take me from our village?
Haya mashaka yataondoka, hizi tabu zitaondoka, hizi dhiki zitaondoka, haya mateso yataondoka, ubaya utaondoka.
No, these problems will go away. These issues will go away. These tribulations will go away. The suffering will go away. The evil will go away.
Hakuniitia kufa na magonjwa ya laana.
He didn't call me to die from the disease of a curse.
Kupigwa kwa Yesu nilipona.
Through the stripe of Jesus, I'm healed.
Kuna mahali dhiki huja, kama Paulo anavyosema, imani ulio nayo uwe nayo katika nafsi yako wewe mwenyewe.
There's an area tribulation comes. Like Paul says, the faith you have, just have it in your own personal soul.
Hata watu watafika mahali wakate tamaa.
People get to a point and faint with you.
Wamekwambia yote, wamekutia moyo kwa yote, uone hata wanashindwa la kuzungumza na wewe tena.
They've told you everything. They've encouraged you all round. You see, they have no other words to speak unto you anymore.
Na mimi ilikuwa hivyo hapa siku moja.
And I was that way in my era, right here.
Simalizi siku nimebanwa.
I could not stay more than 2 days. I'm down.
Tangu wandugu wanitie moyo
From the time brethren encouraged me,
mpaka asubuhi nikija wananiangalia.
when I come in the morning, they used to see me and stare at me.
Kifua siwezi.
I could not breathe properly.
Haleluya.
Hallelujah.
Kifua siwezi.
I could not breathe comfortably.
Nimeungama laana na narudia.
I had confessed all the curses and repeated and repeated.
Lakini Mungu akanisaidia, ndani mwangu joto la imani lilikuwepo.
But God helped me. In me, some vapor of faith to be.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I was never called to die from the disease of a curse here.
Yesu aliniita niwe na uzima niwe nao tena.
Jesus called me to have abundant life.
Nilikuwa na mahali pangu nasoma kila saa.
I had my verse reading every time.
Yohana 10:10 nasoma kila saa.
John 10:10.
Mwizi huja ili aibe, aharibu, achinje, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
A thief comes to steal and destroy, but I come that you have life and have it abundantly.
Tele itatimia kwangu.
The abundance will come and pass to me.
Tele itatimia kwangu siku moja.
The abundance will come and pass to me one day.
Tele itatimia kwangu siku moja.
The abundance will happen to me one day.
Tele itatimia kwangu siku moja.
The abundance will happen to me one day.
Tele itatimia kwangu siku moja.
The abundance will come and fill me one day.
Hallelujah.
Hallelujah.
Basi
What is it?
ndio ili nipone, vilikuja na nguvu zote.
That's why for me to be healed, it came with all the forces.
Na nguvu zote.
With all the forces.
Mashetani anasema leo huyo utaamuka kesho.
The devils are saying you won't wake up tomorrow.
Leo ni mwisho.
This is the end of you.
Leo ni mwisho.
This is your end here.
Amen.
Amen.
Lakini na kitu nilikuwa nimekiona kwa Mungu.
But there's something I had seen in God.
Nilikuja na ugonjwa mwingine.
I came with a sickness.
Wale wandugu wawili wa wandugu, mmoja alikuwa anakuwa mkubwa
The male tablets, one was growing bigger and bigger, bigger
kwa sababu ya dhambi
because of sin,
za machukizo huko kwetu.
of abominations in the village.
Nimepona hapa hapa Pasaka hiyo ya kwanza hiyo
I was healed right here during the first crusade, Easter, 1976.
76. Basi nikawa saa yote na rifaa hapo hapo tu.
So every time I used to refer myself to that.
Yesu wa mwanzilishi, Mungu wa mwanzilishi katika Bwana Yesu aliyeniponya lile, hata haya yataondoka.
God was the founder. God was the founder in Jesus Christ, who healed me the swelling. He'll also take away this
Maana yeye hajabadilika Bwana Yesu.
because he has no change, Jesus.
Ni yeye yule jana, leo na hata milele.
He is the same yesterday, today, and forever.
Ataniponya, ataniokoa, ataniponya, ataniokoa.
He shall heal me. He shall save me. He shall heal me. He shall save me.
Niko humu, wandugu walifika mahali wakashindwa la kuniambia,
I'm right here. Brethren got to a point they could not tell me anything more.
lakini Bwana akanitia nguvu kumkiri Mungu wa mwanzilishi katika Bwana Yesu.
But the Lord strengthened me to proclaim him. God of the founder in the Lord Jesus.
Alinitia uzima tena niwe nao tena.
You call me for abundant life.
Kuumwa kuko, dhiki iko, lakini yeye alisema
Pains are there. Tribulation is there. But he said,
jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu.
be of good cheer because I've overcome the world.
Lakini moyo utajipaje?
But how will you encourage yourself?
Unalipi unalomuonyesha nalo shetani?
What do you have to refer?
Hata unampinga toka kwa jina la Yesu.
In fact, you oppose him, get in the name of Jesus.
Kwa lipi unalomuonyesha nalo?
Referring to what case?
Yesu mwenyewe alimshinda shetani kwa neno la Mungu.
Jesus himself overcame the devil by the word.
Imeandikwa na imeandikwa na imeandikwa na imeandikwa.
It's written, and it's written, and it's written here, and it's written again.
Shetani akamtoroka.
The devil fled away from him.
Alikuwa Yesu anakumbuka la Mungu alilolinena Bwana Mungu.
Jesus used to remember the word of God that the Lord God ministered.
Kumbuka kila saa, kumbuka.
Remember every time, remember.
Uliona nini?
What did you see?
Mtu akumbukaye si rahisi akate tamaa.
One who remembers, he's not easy to despair.
Mtu akumbukaye
One who remembers
si rahisi akate tamaa.
is not easy to faint.
Mtu akumbukaye si rahisi akate tamaa.
One who remembers is not easy to despair.
Tusomee Yohana
Read for us John
20 kuanzia hapo mstari wa kwanza, uendelee tu.
20 from verse 1 downwards.
Mbona kina Petro wamejifungia milango?
Why were Peter shutting themselves in a room?
Na mama huyu Mariamu Magdalena alikwenda kaburini asubuhi na mapema, bado giza.
And this mother Magdalene went to the tomb still early.
Wakati wanaume wanaogopa, yeye yuko nje giza, kwamba kuna Wayahudi watamunyonga, yeye haoni hilo.
At a time men feared she was outside. Whether Jews are there to strangle her, she didn't see that.
Maana alikuwa ni mama anakumbuka.
Because she was a mother who remembered.
Pepo saba zilitolewa Mariamu Magdalena.
7 demons casted out of her.
Petro hakutolewa pepo saba, wala Yohana hakutolewa pepo saba, wala akina Marko walifanya kuitwa njoni
Peter was not casted 7 demons. Or even John was not casted 7 demons. People like Mark were just called
muwe wavuvi wa watu,
that to be people's fishes.
lakini hawakuona ishara kama iliyoonekana na Mariamu.
But they didn't see signs like it was seen to Mary.
Amen.
Amen.
Waliitwa kufanya kazi ya Mungu, lakini hawakuona ishara kama Mariamu aliyoiona.
They were called to do the work of God. But they didn't see signs like Mary did so.
Ndio uthabiti wa Mariamu alikuwa nao, maana alikuwa anakumbuka ishara alifanywa na Mungu.
That's why the firmness of Mary that she had, because she used to remember the signs done unto her.
Wakati akina Petro wanaogopa, kina Yohana,
At a time, Peter and the rest feared, John feared.
kina Marko,
People like Mark,
ushujaa walikuwa nao, lakini dhiki ilipokuja wamejifungia mlango.
they had the resilience, but when tribulations came, they shut themselves in a room.
Ili Mungu akujalie uthabiti wa imani
For God to enable you the firmness of faith,
na silaha ngao ya imani,
and the armor is the shield of faith.
ujaliwe kila saa kukumbuka uliona nini kwa Mungu wetu.
Be enabled every time to remember, what did you see in God?
Yesu Kristo ni yule jana
Jesus Christ, the same yesterday and today,
na leo na hata milele na milele.
and even forever and evermore.
Hajabadilika bado.
He has no change,
Lakini ujaliwe kuwa mtu akumbukaye.
but being able to be one who remembers.
Hata kama hukuliona wewe, mwingine aliona.
Even if you didn't see, someone else saw.
Ndio ona huu na tunashuhudia Lengo hata wewe unapojiliwa na dhiki, shetani anapokuvamia kwa jambo lolote lile,
That's why we testify At least you too, when you experience problems, whenever the devil attacks you in any area,
uwe na neno la kumpinga nalo.
have a word to resist him here.
Aliyeokoa ndugu yule na dada yule, kansa ya kizazi na utumbo umeoza,
Whoever saved that brother and that sister, the cancer, the rotten stomach, I too will save me from this.
hata mimi ataniokoa. Haleluya. Hata mimi ataniokoa.
Hallelujah. I too will save me.
Maana Yesu hajabadilika ni yule.
Because Jesus has no change.
Tusomee
Read for us.
Yohana 20 kuanzia mstari wa kwanza, endelea tu.
John 20, verse 1 downwards.
Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simioni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simioni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake. Haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini. Kwa maana hawajali fahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Bali wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao.
The first day of the week cometh Mary Magdalene early, when it was yet dark, unto the sepulchre, and seeth the stone taken away from the sepulchre. Then she runneth and cometh. Then she runneth and cometh to Simon Peter and to the other disciple whom Jesus loved, and saith unto them, They have taken away the Lord out of the sepulchre, and we know not where they have laid him. Peter therefore went forth, and that other disciple, and came to the sepulchre. So they ran both together, and the other disciple did outrun Peter and came first to the sepulchre. And he stooping down and looking in, saw the linen clothes lying, yet went he not in. Then cometh Simon Peter following him, and went into the sepulchre, and seeth the linen clothes lie, and the napkin that was about his head, not lying with the linen clothes, but wrapped together in a place by itself. Then went in also that other disciple which came first to the sepulchre, and he saw and believed. For as yet they knew not the scripture, that he must rise again from the dead. Then the disciples went away again unto their own homes.
Amen.
Amen.
Ndio ukisoma hapo, ukiwaza na kutafakari, utajifunza mambo mengi sana.
If you think and meditate, you learn a lot from this context.
Ujasiri wote wa Petro, hata mmoja inasemekana alipendwa sana na Bwana Yesu,
All the resilience to Peter, in fact, one was most loved by the Lord Jesus,
lakini ameogopa.
but he feared.
Wamekuta vitambaa peke yake kwa kaburi,
They found the clothes only in the sepulchre.
fahamu hazikuwajia
They didn't understand
kwamba alisema atafufuka.
that he said he'll rise again from death.
Wakarudi tena kujifungia milango,
They went back again and shut themselves in a room.
wamejaa hofu na wasiwasi.
They were full of fear and worries.
Lakini Mariamu Magdalena alibaki pale kaburini.
But Mary Magdalene remained at the sepulchre.
Yuko wapi Bwana wangu?
Where is my Lord here?
Yuko wapi Bwana wangu?
Where is my Lord?
Yuko wapi Bwana wangu?
Where is my Lord?
Yuko wapi Bwana wangu?
Where is my Lord here?
Haleluya!
Hallelujah.
Ni Bwana huyu.
He is the Lord.
Alimuita Bwana akitenda ishara, amefanikiwa, anamuita Bwana.
He called him Lord during signs. In prosperity, still the Lord.
Hata leo kufanikiwa hakuna, mema hakuna, lakini bado muone Yesu ni Bwana.
Even today, no prosperity. Nothing good. But you will still see Jesus to be the Lord.
Amen.
Amen.
Alimkiri ni Bwana,
She confessed him to be Lord.
amepona ni Bwana.
When she was healed, the Lord unto her.
Hata leo uzima umeondoka, bado ni Bwana.
Even today, the well has gone out. He is still the Lord.
Akamtokezea Mariamu.
Then Jesus appeared unto her.
Haleluya.
Hallelujah.
Alimsifu ni Bwana, maana ameokoka, ana baraka zote, anakufanikiwa kote, pepo saba zimetoka,
She praised him to be the Lord because she was saved and all blessings, all the prosperity with her. In fact, 7 demons have been casted out and alive.
yuko hai, anafanya muujiza.
He was performing miracles.
Leo hata amekufa, amezikwa kaburini, hana uhai tena, hafanyi muujiza tena, lakini bado ni Bwana.
Today he has died and buried in the sepulchre. He is no longer living. He no longer performs wonderful works, but he is still the Lord.
Yuko wapi Bwana wangu?
Where is he, my Lord?
Maana anakumbuka ni Bwana huyu, mimi leo niko hai, ni Bwana, yale alionifanyia, hata mimi leo niitwe mama.
Because she used to remember, this is the Lord here. Today I'm alive, the Lord. What he did unto me. Today I'm called a mother.
Umaskini utaondoka.
No, this poverty will go away.
Huyo aliyenipa wana atafanya mlango wa chakula.
Whoever gave me the children will make a way for food.
Lakini fedheha zimekuja ndani ya nyumba.
But this may come to your house.
Unakata tamaa.
Okay, you despair.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyekupa mtoto ni nani? Si ni Mungu.
Who gave you the child? It's God himself.
Aliyekupa mume ni nani? Ni Mungu.
Who gave you the husband? God himself.
Fedheha zimekuja za upungufu, mwamini yeye.
When deficiencies come to you, you believe in him.
Naamini fedheha hizi Bwana ataziondoa hizi.
You believe the Lord will take all this from me.
Kiwa alinipa kumungoja mpaka akanitimizia ahadi za kuacha baba na mama, basi hata fedheha hizi za upungufu Bwana ataziondoa.
If he gave me to wait till he fulfilled a promise, leaving my parents. So even the deficiency, the Lord will take away.
Maana wakumbuka huyo aliyenitia nguvu kuvumilia usichana mwangu, vulani mwangu, hata leo nimepata muji.
Because you remember, the same will strengthen me to be patient in my youthful time. Today I have a home.
Hata fedheha hizi ataziondoa.
He'll take away the dismay away from me.
Fedheha iko, lakini unaamini Yesu ni Bwana, unamkiri yeye ni Bwana, atakutokelezea.
The dismay is there. But to believe Jesus is the Lord, you confess is the Lord, He'll appear unto you.
Watu husema hivi, atakutokelezea,
He'll appear unto you
akwambie wamtafuta nani?
and tell you, who are you seeking here?
Haya, wamehakikisha kabisa.
Now they've made sure.
Alafu mimi hujifunza kitu kingi.
Then I normally learn something here.
Mariamu amewaletea habari Petro na yule mwanafunzi aliyependwa sana.
Mary brought a report to Peter and the disciple.
Haya, wote wako mbio wanaenda kaburini,
All were going to the sepulchre,
lakini yule aliyesemekana anapendwa sana mbio.
but the one who was most loved was very fast running.
Haya, ameenda mbio, amefanya kuchungulia yeye, hakuingia ndani.
Okay. Now he has gone fast, just peeping in the sepulchre. He didn't get to the sepulchre.
Petro alikuwa ni mtu wa kuhakikisha, hataki maneno ya kufanya kuambiwa.
Peter was one to make sure and prove something.
Petro alipokuja, haya mwenzangu, umeniacha peke yangu huku nyuma.
When Peter came, you just left me behind alone.
Sote tutaja kaburini tuone, je, aliyotuambia Mariamu ni kweli kwamba jiwe limevingirishwa na Yesu hayuko ndani?
We were all coming to see what Mary told us, whether it was true, the stone has been taken away. And Jesus is no more here.
Haya, mbona wewe umekimbia mbio toka niacha nyuma?
Now, why did you outrun me more than I?
Haya, umeona nini wewe?
Okay, what have you seen in?
Mimi nimechungulia nikaona tu ni kama vitambaa ni peke yake.
No, I've just peeped in. I just seen some stuff in there. Like the materials in there.
Petro yeye akaingia ndani.
Peter got into the sepulchre.
Mambo ya kufanya kusema tu.
Just being told why.
Yeye alikuwa ni mtu wa kutaka hakika ya jambo, lakini pamoja na hivyo amejaa hofu kwamba abaki nje sasa atangaze Yesu amefufuka.
He was one to prove something right or wrong. But together with that, he's full of fear. For him to get out and proclaim Jesus is resurrected, he went back to the room and shut himself.
Alirudi ndani ya nyumba, maana hawakumbuki.
Because they didn't remember.
Hata leo yazungumza kwamba mimi nitafufuka kweli, nitauawa lakini nitafufuka siku ya tatu.
In fact, what he said, I rise again. Truly, I shall be killed, but I rise again.
Wamesahau, ujasiri umeondoka.
They've forgotten all that. The resilience has gone away.
So ukijaliwa saa yote kuwa mtu wa kukumbuka.
So, we enable every time to be one who remembers.
Kinasema chuo kuanzia 11, wakati Petro amerudi nyumbani kujifungia tena, Mariamu alisimama karibu na kaburi
The Bible says from 11, at a time Peter have gone back to shut themselves, Mary stood next to the sepulchre,
nje yake analia.
weeping,
Akilia hivi alinama na kuchungulia ndani ya kaburi,
weeping that way and stooping down and looking into the sepulchre.
akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni.
And she saw two angels in white sitting, one at the head and one at the feet.
Waona, anafikia kuona ishara sasa.
You see now she's seeing the sign.
Na kama kina Petro walipoona vitambaa peke yake wangesimama pale wakiendelea kumkiri ni Bwana Yesu,
If Peter, when they saw the materials only stood there and continue confessing he is the Lord, the angels would appear unto them too.
malaika wangetokezea. Amen.
Amen.
Walirudi nyumbani wakajifungia.
They went back home and shut themselves.
Mariamu yeye akasimama.
Mary didn't leave.
Ndio kilichomfanya Mariamu awe shujaa ni nini?
That's why what made Mary to be resilient, what is it?
Alikuwa anakumbuka.
She used to remember.
Mtu akumbukaye si rahisi kukata tamaa, si rahisi kuvunjwa moyo na fedheha za shetani.
One who remembers, it's not easy to faint. Not easy to be broken by the devil's dismay.
Hata kitu kikaja kikasimama pale kana kwamba hakitaokoka, hakitapona, utamwona amesimama pale pale kumkiri Yesu ni Bwana.
Even if something comes and lasts for long, as if it will never go away, you'll see him standing on the same spot and confessing Jesus the Lord.
Kule kuchelewa kupata hakutampa kukata tamaa, na kesho utamwona amevuka, na kesho utamwona amepata, na kesho utamwona Yesu ameonekana kwake.
Lateness to receive won't make him despair, and tomorrow you'll see him crossing over. Tomorrow you'll see him receiving. Tomorrow you'll see Jesus Himself unto this person.
Lakini mtu akumbukaye,
But one who remembers.
shujaa huo utakuwa ndani mwako ukijaliwa mtu akukumbuka kama Mariamu Magdalena.
You will have the boldness if you are one who remembers.
Hutamtenda Mungu dhambi, manunguniko, malaumu, mbona siku hizi si kama za zamani.
You won't commit sin against God. Murmuring, blaming, questions with you. I don't know, things are no longer the same.
Ujaliwe saa yote kuwa mtu akumbukaye.
Be enabled every time to be one who remembers.
Uliona nini?
What did you see?
Mimi najaliwa kukumbuka kila saa.
I'm enabled to remember every time.
Mara nyingine za kwa nyumbani mwangu natoka machozi,
At times in my home, I just weep myself.
naona kama si mimi.
I feel I'm not the same.
Nakumbuka tuko Nairobi tunajenga kanisa na 1996.
I remember we were in Nairobi constructing a church, 1996.
El Nino yote ilinyesha, tuko kule kule.
All the Lino rained while we were in Nairobi.
Mpaka mjumbe akaja kutuchukua tukaenda Nyeri mkutanoni.
Till the messenger of the Lord came and took us to Nyeri for the crusade.
Tunapigiwa simu nyumbani, mahandaki yameanguka.
I was called at home, everything has collapsed down.
Mimi choo yangu ya kwanza ilikuwa ni handaki la pipa, yale mapipa ya lami yale madogo, moja tu nimelizika.
My first latrine was a metallic drum down, buried down.
Wiki mbili tatu zikiisha limejaa.
Come 2-3 months, it's full.
Nichimbe shimo mahali nizoe niweke huko.
I dig another area and exhaust everything out.
Leo navuruta, leo unafinya mahali vu maji inafanya
Today, I'm just flashing everything out. Okay.
Haleluya!
Hallelujah.
Kutoka handaki wiki mbili tatu limejaa.
From a drum, 2 weeks full, you dig a pit and exhaust everything to another pit.
Uchimbe shimo uchote na mikebe ukitea huko. Mpaka leo unafinya mahali vuduvu, maji inafanya
Today, now you are just pressing the button and flushing everything out.
yanaenda huko.
The waste going away.
Basi mara nyingine ukawa machozi yananitoka.
So I normally sit down and weep myself.
Mungu wa mwanzilishi kutoka matope na mama watoto alichimba visima.
God was the founder. And my wife dug potholes.
Tulipoenda Nyeri kurudi baada ya wiki mbili tatu karibu mwezi, ndio mjumbe akasema arudini manyumbani sasa.
When we went to Nyeri coming back, after 2-3 weeks, the messenger of the Lord said, you go back.
Handaki limeanguka.
Now my latrine in our muddy house,
Nikiangalia humo ndani ya kanyumba ketu kama tope kuna mashimo mashimo mashimo. Ni nini hii?
I had potholes. What is it?
Anasema nilichimba mashimo maana ile nino ilikuwa kumejaa mzizimo, maana hakuna floor.
She says, I dug all these holes because it was so swampy in this area, because there was no floor. Now,
Sasa nilichimba mashimo, maji yanajaa huo.
I dug the holes when it was flooded.
Tunachota na kutupa nje.
Then I fetched and pour outside.
Tulikuwa na msichana mmoja kutoka Uganda anaitwa Irene.
We had our girl, one from Uganda, called Irene.
Juzi msichana huyo alitutembelea mwaka sijui mwezi wa ngapi ule.
The other day, that girl visited us. I don't know which month.
Alikaa pale kwangu karibu wiki mbili mpaka tukamwambia rudi nyumbani, amba una mzee wako.
She stayed in my place for around 2 weeks. Till he told her, you go back home, you have your husband back at home.
Tulimuombea mwana huyo asipotee angaa arudi.
We prayed for that daughter, not to perish, at least to come back.
Alikuja akatutembelea pale baada ya Pasaka mwaka jana.
She came the other day and visited us after Easter.
Alikaa karibu wiki tatu pale
She stayed for around 3 weeks
na mtoto wake mdogo, na wengine amewaacha huko.
with her young child. And she had left the rest in Uganda.
Aliolewa na boma lake.
She's married and she has a home.
Alilea hao watoto wangu mpaka tangu
She raised my children from that time, back in the days,
mpaka tukamtafutia kwao tukapata mamake.
till we sought for her her home.
Wamechimba visima, sema tunachota maji tupe nje, angawa hapa juu pakauke, watoto wapate mahali pa kutambaa, watakaa wapi?
They had dug holes. She says, you are fetching the water out. At least the floor to dry. The children to get a place to crawl here.
Leo tunakanyaga floor,
Today, we are stepping on the floor.
tena si floor tu, nakaa tile juu.
Not only the floor, then the tiles on top.
Basi hayo yako hayashangazi wengi, lakini mimi nakumbuka nilikotoka.
That is there. They are not shocking many, but I remember whence I came from.
Kufikishwa hayo ni kwa Mungu wa mwanzilishi.
To that level is God of the founder.
Amen.
Amen.
Ndio mara nyingine huwa nasahau, natoka machozi vu.
That's why at times I forget and weep.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hata ukaja gumu namna gani nakumbuka.
That's why whatever difficult comes, I remember.
Mbona wewe dhiki ikija unakata tamaa, unanena mengi, makufuru, manunguniko, siku hizi si kama za zamani.
Why for you, when problems come, you despair, you murmur, you question a lot, you forget that.
Umesahau pale unalala huku wanako zamani.
Where you sleep, you are not in the same area in the past.
Amen.
Amen.
Ndio unazuia Yesu kuonekana kwako zaidi.
That's why you are hindering Jesus not to be seen in you.
Wamzuia Yesu kuonekana kwako zaidi.
You are hindering Jesus not to manifest himself unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamzuia Yesu kuonekana kwako.
You are hindering Jesus not to be seen in you.
Akaonekana tena mara ya kwa Mariamu Magdalena.
He was seen again to Mary Magdalene.
Si kwa Petro.
Not to Peter.
Waliangalia wakarudi nyumbani kwao.
They stooped and went back to their homes.
Tusomee hapo 11 hapo chini.
Read for us from 11 downwards.
Kina Petro wameona kweli vitambaa vimezongazonga, hata wamehakikisha hayuko, lakini kwa sababu ya hofu wakarudi kujifungia.
Peter had seen the cloth wrapped and make sure he's not there. But because of fear, they went back and shut themselves.
Maana kinasema walikuwa hawakumbuki
Because the Bible says they didn't remember.
walionena ya Bwana Yesu
They didn't remember the scripture Jesus said
kwamba itafanyika hivi, lakini siku ya tatu atafufuka.
that it will happen so by the third day he resurrects.
Kwa hivyo ukisahau ni rahisi kumtenda Mungu dhambi.
When you forget, you are very easy to commit sin against God.
Tusomee.
Read for us from 11.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi. Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo alipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka.
Endelea.
Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, unaambie ulipomweka, nami nitamwondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu.
But Mary stood without at the sepulchre weeping, and as she wept, she stooped down and looked into the sepulchre, and saw the two angels in white sitting, the one at the head and the other at the feet, where the body of Jesus had lain. And they say unto her, Woman, why weepest thou? She saith unto them, Because they have taken away my Lord, and I know not where they have laid him. And when she had thus said, she turned herself back and saw Jesus standing, and knew not that it was Jesus. Jesus saith unto her, Woman, why weepest thou? Whom seekest thou? She, supposing him to be the gardener, saith unto him, Sir, if thou have borne him hence, tell me where thou hast laid him, and I will take him away. Jesus saith unto her, Mary. She turned herself and saith unto him, Rabboni, which is to say, Master.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yesu yuko tayari kutokezea hata wewe.
Jesus is ready to appear unto you too.
Hata kesho, hata jana, hata jioni, hata kesho kutwa.
Even tomorrow, this evening, or even a day after tomorrow.
Ikiwa utaajaliwa kumkiri yeye kuwa ni Bwana, pale pale dhiki iko, pale pale hakuna mema, lakini muone Yesu ni Bwana.
If you'll be enabled to proclaim is the Lord, where tribulation is, where nothing good is it, but to see Jesus to be the Lord.
Amen.
Amen.
Pale pale fedheha iko, pale pale dhiki imekaza, hakuna ishara, hafanyi kitu, haonekani, lakini umkiri yeye kuwa ni Bwana, atakutokelezea.
Where you have the dismay with it, where the tribulation is intensive, no sign is happening. Nothing is happening around you. He's not seen, but confess he's the Lord. He'll appear unto you.
Amen.
Amen.
Akwambie wamtafuta nani?
And tell you, whom are you seeking?
Kama umemchukua niambie umemweka wapi Bwana wangu?
If you've taken him, tell me where you've laid him.
Atakwambia Yohana au Karisa, utakumbuka sauti yake.
He'll tell you, John, or maybe Carissa. You'll remember his voice.
Akamtokezea Mariamu, si Petro na Yohana aliyependwa sana.
He appeared unto Mary, not to Peter and John, who was most loved, because no sign was done unto them.
Maana hao hawakufanyiwa ishara yoyote, hao walifanya kuitwa njoni
They were just called, you come,
nitawafanya wavuvi wa watu.
I'll make you to catch men.
Lakini Mariamu alikumbuka, maana alifanyiwa ishara.
But Mary remembered, because a sign was performed to her.
Saa yote ujaliwe kukumbuka maisha ulionayo, hata wavaa vile ulivyo ndivyo ulikuwa ukivaa zamani.
Every time being able to remember the life you have, you are dressing like you are. Were you that way?
Wewe Chango, tumeweka ua hapo kwa koti lako.
Changoti,
Hata kama ulikuwa kwa majeshi, ulikuwa na maua kama
even if you're in the military, did you have the flowers you have right now?
ni Mungu wa.
It's God of the founder.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulikuwa huko na hakuna ua lolote pale.
You are in the military, no flower.
Umukavu.
Dry.
Amen.
Amen.
Mafuta hayo ni Mungu wa.
God of the founder has oiled you.
Kumbukeni.
Remember them.
Kumbukeni.
Remember them.
Hata yale Mungu hajafanya anataka afanye.
Even God was what God has not done.
Lakini ile ya kutokelezea afanye Yesu akuone unamkiri yeye katikati ya fedheha, lakini unamkiri Yesu ni Bwana.
But for him to appear and do to you, to see you proclaiming him. In the dismay, proclaiming Jesus the Lord.
Fedheha hii ataniondolea, kutokuwa na hiki kutaondoka, dhiki hii itaniondokea, maana alifanya pale na akafanya pale.
He'll take away the dismay from you. The lack of things he'll take away. This tribulation will go away from me. Because he did in that time and that time.
Hata kama hajafanya kwako, wasikie ushuhuda wa ndugu alifanyiwa.
If he has not done unto you, hear brethren testify.
Mamzuia Yesu kuonekana tena maishani mwenu.
You are hindering Jesus not to be seen in your life anymore.
Maana dhiki ikija unakata tamaa, unanena mengi ya makufuru.
Because when problems come, you despair. You speak a lot of blasphemies. You know, that way, you are grieving the Spirit of God for not remembering what you saw.
Hivyo unamhuzunisha Roho Mtakatifu wa Mungu kwa kukosa kukumbuka ulioyaona. Yesu anaonekana mahali mtu anamkiri yeye kuwa ni Bwana.
Jesus is seen to one who remembers and proclaims is the Lord.
Yuko kaburini, Mariamu anamkiri Bwana wangu yuko wapi?
In the tomb, Mary, she's still confessing, where is my Lord?
Alimkiri tangu amefanya ishara, yuko hai, hata amezikwa, bado ni Bwana wangu yuko wapi?
She confessed from the time of sign and buried. He is still, where is my Lord?
Ujaliwe kukiri Yesu ni Bwana.
Being able to confess it is the Lord.
Pale pale hakuna kitu kutafanyika kitu.
Where nothing is, something will happen.
Pale pale hakuna mema atafanya mema.
Where nothing good is, good things will happen.
Pale pale hakuna uzima, uzima utakuja.
Where no wellness, wellness will come in.
Maana unamkiri yeye ni Bwana.
Because you confess is the Lord.
Na ndivyo chuo kinavyosema.
And that is how the Bible says.
Ukimkiri yeye kuwa ni Bwana na kuamini moyoni kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, utaokoka.
When you confess is the Lord and believe in your heart that God rose him from death, you shall be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwe watu mkumbukao Mungu wao mama mwanzilishi na baba mwanzilishi.
Be people who remember God of the founder and the founder.
Mwamzuia yeye kuonekana tena maishani mwenu.
You are hindering to be seen in your lives.
Maana dhiki ikija umejaa maneno mengi moyoni, manunguniko mengi, malaumu mengi, kata tamaa.
Because when problems come, you speak a lot. A lot of murmuring and blaming, despair.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie Bwana, nijalie kuwa yule akumbukaye kila saa.
Tell the Lord, enable me to be one who remembers every time.
Atakutokelezea tena.
He'll appear unto you again.
Uone
You see then,
anatenda jambo lingine jipya.
he does something new to you.
Kwa hivyo tukienda kumuomba Mungu wetu,
So when we go for prayers to our God,
hiyo ni silaha itakusaidia usimtende Mungu dhambi, usimhuzunishe Roho wa Mungu.
that is a weapon that will help you not to commit sin against God, not to grieve the Spirit of God.
Itakupa hofu saa yote.
It will give you fear every time.
Nishiriki dhambi hii, Mungu aliyenifanyia yale hapa.
I partake in sin, what God did unto me truly.
Mtu anakuletea manunguniko, unakumbuka,
One brings you murmuring, you remember.
Mungu aliyenifanyia ishara, hata leo napumua ni uhai, ni Mungu wa.
God who performed me miracles. Today I'm breathing, God is the founder.
Leo ninungunike, leo nishiriki chuki zile, Mungu aliyenifufua mimi.
Today, mama. Today I partake in this hatred. God who raised me from death.
Utaona una hofu ya Mungu.
You will see yourself with the fear of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Unashiriki kila neno kwa sababu umesahau.
You partake in every matter because you've forgotten.
Unasahau.
You've forgotten.
Waona kama wema ulionao ni kwa nguvu zako.
You think maybe it's your right to have the goodness you have.
Ndio anasema katika Kumbukumbu la Torati 8, kumbuka utakapokuwa umekula umeshiba,
That's why it says in Deuteronomy 28, remember after you've eaten and filled, having constructed a good house,
umejenga nyumba nzuri, kumbuka.
remember then.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mariamu silaha aliyokuwa nayo ni kukumbuka.
That's why Mary had the weapon, remembering.
Hakumtenda Mungu dhambi.
She never committed sin against God.
Haleluya.
Hallelujah.
Shujaa wote wakina Petro katoweka,
All the resilience to Peter and John had gone away.
hawakumbuki.
They didn't remember.
Lakini Mariamu Magdalene, kasome polepole hapa, wamzuia Yesu kutokelezea tena mahali.
But Mary only. Read slowly that you are hindering Jesus to appear again unto you.
Hata ile dhiki,
Even the tribulation,
ugumu gani wa maisha, wamzuia Mungu kutokezea, maana moyoni hakuoni wamtumaini yeye, hakuoni unamkiri yeye kuwa ni Bwana, anakuona unakata tamaa, una manunguniko, una tumaini kwake, maana shetani amekusahaulisha.
whatever difficulty you have in life, you are hindering God to appear unto you. Because in your heart, he doesn't see you trusting in him. He doesn't see you proclaiming he's the Lord. He's seeing you fainting and murmuring in you. You don't have hope in him because the devil has made you forget.
Ujaliwe, lakini silaha kubwa, ujaliwe kuwa yule akumbukaye.
Being able, a great armor, being able to be one who remembers.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata fedheha gani imekujia, ujaliwe mtu kuwa akumbukaye.
Whatever dismay comes unto, being able to be one who remembers.
Ulitoka wapi?
Where did you come from?
Uliona nini kwa Mungu wa baba mwanzisha mama mwanzilishi?
What did you see? What did you see in God our founder father here?
Au ulisikia ni ndugu alifanyiwa nini?
Or maybe you had a brother having what done unto him.
Kumbuka hata unayoyasikia Mungu alifanya kwa ndugu zako.
Remember even what you hear God did to your brethren.
Nasema Mungu aliyefanyia dada yule na ndugu yule, Yesu huyo huyo hata sasa atanifanyia mimi.
Then say, God who did to that person, the same Jesus will do unto me too.
Maana yeye hana upendeleo.
Because there is no respect of persons.
Ni yeye yule jana, leo na hata milele.
It's the same yesterday, today, and forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ushujaa wa Mariamu
Mary's resilience
Maana katika wanafunzi wote yeye Mariamu alifanyiwa muujiza.
Because among all the disciples, it's only Mary who had miracles done unto her.
Pepo 7, na alikuwa hasahau.
7 demons. And she never used to forget that.
Haleluya. Malaika wakamtokezea,
Hallelujah. The angels appeared unto her.
wamtafuta nani?
Whom are you seeking here?
Bwana wangu.
My Lord here.
Hata malaika wakashangaa, mama huyu imani hayuko, alikufa, hana uhai tena, lakini anamkiri ni Bwana.
In fact, the angels were surprised. This mother here, he's no more there. He died. He's not living anymore. But she's still proclaiming the Lord.
Hafanyi muujiza tena, lakini yeye kwake ni Bwana.
He's no longer performing works, but he's still the Lord to her.
Na Yesu anatafuta mtu anayemkiri na Mungu.
And now Jesus is seeking for one proclaiming him.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakutokezea
He'll appear unto you.
uone anakuokoa na dhiki,
Then you see him saving you from a tribulation, from the complications that are so chronic, because the same yesterday, today, and forever.
matatizo ambayo ni sugu, maana yeye ni yule jana, leo na hata milele. Hajabadilika na hatabadilika.
He has no change and he'll never change.
Yeye ni wa milele.
He's
Uwezo wake hauchakai.
forever. He'll never time.
Uwezo wake Bwana Yesu hauchakai.
The power of Jesus will never fade off.
Uwezo wa Bwana Yesu hauchakai.
The power of Jesus will never fade off.
Unamtenda dhambi maana unasahau.
You're committing sin because you forget.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu Yesu akamwambia rafiki,
That's why Jesus told the friend,
usifanye dhambi tena.
sin no more.
Maana yake wewe unakumbuka saa yote.
That means remember every time.
Ukumbuke ulikaa birikani miaka 38.
Remember you stayed at the pool for 8 and 30 years.
Silaha ya yule rafiki hata asirudie dhambi tena, alijaliwa kukumbuka.
The weapon to the friend, not to go back to sin again. He was unable to remember.
Miaka 38 kisimani pale birikani, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
For 8 and 30 years at the pool, it's Jesus who saved me.
Leo mimi nishiriki manunguniko, nishiriki zinaa, chuki, uongo?
Today I partake in murmuring. I partake in fornication. Hatred and lies around. No, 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 no.
Hatusomi, alirudiwa na mashaka, alijaliwa kukumbuka.
We don't read miseries came back unto him. He was unable to remember.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tukienda kumuomba Mungu wetu, wako wandugu wamekimbilia Mungu hapa na wengine wako pale, wana imani kwamba tukiomba Bwana atafanya.
So when we go to pray to God, the brethren who have run to go somewhere in the box, they believe when you pray, the Lord will do something for them.
Wana imani kwamba tukimuomba Mungu wetu atafanya.
They believe when you pray to our God, He'll do something for them.
Tuwaombeeni Mungu awatimizie haja za mioyo yao,
We pray for them, God, to fulfill their heart desires.
kila hitaji la kila mmoja katika barua hizi.
Anyone, everybody's need,
Bwana Mungu wa baba yetu na mama mwanzilishi awatimizie haja za mioyo yao, ili furaha yao ya kumwamini Bwana Yesu iwe timilifu.
the Lord God of our founder father and our founder mother, to fulfill their heart desires. For their joy to believe in God to be complete.
Furaha inatimilika ujapoona jambo limetimia maishani.
The joy is completed when you see something happening in your life, something good.
Haleluya. Ili furaha yao itimilike kwa Mungu wao wanayemwamini Mungu wetu,
Hallelujah. For their joy to be fulfilled in our God whom they trust in.
wote walioleta barua zao.
All who brought their prayer request.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena Mungu wetu atuache ombi tuliachiwa, atuokoe na kila jambo lisilo la kufaa,
Again, our God, let him save us from all not worthy.
kila lisilo la kufaa Mungu atuokoe nalo, kila lisilo la kufaa Bwana Mungu wetu atuokoe nalo, katika kanisa lake, katika taifa letu na taifa zote duniani.
All not worthy. God to save us from all not worthy. The Lord our God to save us from in his church, in our nation, and all nations on earth.
Kila neno lisilo la kufaa Mungu wetu atuokoe nalo, atupe amani, atupe viongozi wetu hekima na maarifa.
All not worthy, our God to save us from and give us peace. Let him give wisdom to our leaders.
Tuwaombee wapewe hekima na maarifa
Let them be given the wisdom and prudence to lead this world.
ya kuongoza dunia hii, maana hakuna kazi ndogo ya kuongoza nchi.
Because nothing is leading a country.
Bwana mpe hekima
God to give them the wisdom, our leader, our leaders, let them be given the wisdom and the knowledge.
baba yetu, viongozi wetu wapewe hekima na maarifa katika kila jambo. Kazi ngumu, lakini inataka hekima kutoka juu kwa Mungu.
It's a very heavy task, but they need wisdom from God himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Viongozi wetu Mungu awape hekima na maarifa
Our leaders, God to give them the wisdom and prudence and doing,
kutenda, kuamua yatokayo kwa Mungu, ya kufaa kila mmoja, mdogo kwa mkubwa.
judging in a godly way, and benefiting everyone, young and old.
Inataka hekima itokayo kwa Mungu.
It needs wisdom that comes from God himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuwaombeeni viongozi wetu
Let's pray for them, our leaders
wa nchi, dunia.
of the country and the whole world.
Bwana awape hekima na maarifa,
God to give them the prudence and the wisdom
tangu wadogo mpaka wakubwa.
from the young and the old.
Haleluya.
Hallelujah.
Hekima na maarifa iweko,
The wisdom and the prudence to be there, and peace to be present from the young to the old, everyone to be contented and have peace.
amani iweko kwa wadogo kwa wakubwa, kila mmoja aridhike, wawe na amani. Haleluya.
Hallelujah.
Tunaamini Mungu wetu atafanya.
And we believe our God will do something.
Tunaamini Mungu wetu atafanya.
We believe our God will answer.
Tunaamini Mungu wetu atafanya.
We believe our God will answer.
Hekima na maarifa itaingia na kutulia kutaingia.
The wisdom and prudence will get to them. And the tranquility will come in.
Kutulia kwa kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, kwa hekima na maarifa takuwa na kutulia, na Mungu wetu atatupa amani ya kutembea huko na huko na huko, na injili kuhubiriwa na huko na huko na huko.
Everybody, young to old, will settle. Wisdom and knowledge. There'll be tranquility. And our God will give us peace, moving around everywhere and ministering around.
Injili kuhubiriwa ni amani.
You know that is peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani ikikosekana, hata kuhubiri injili kutakuwa kugumu.
If no peace, even ministering the gospel will be difficult.
Lakini Bwana atujalie amani.
But the Lord to enable us peace.
Amani kwa kuwapa viongozi wetu hekima na maarifa katika kila utawala na kila mahali,
Peace. Giving our leaders the wisdom and prudence in any area given,
ili kila mdogo kwa mkubwa apate kuridhika
so that every young and old to be contented
na wawe na amani kila mmoja.
and have peace, everyone.
Amen.
Amen.
Na kama una lako tia hapo ndani,
If you have your own, remember yourself in your prayers.
Bwana akutimizie.
The Lord will fulfill for you.
Kiamini moyoni, Bwana anafanya.
Believing in your heart, the Lord will do.
Hukulileta kwa umoja, lakini tie hapo ndani.
You didn't bring to the unity, but including the prayers.
Tie hapo ndani.
Including the prayers.
Na ukiamini moyoni Bwana amefanya, vitakuwa vyako, maana kinachofanya kazi ni imani.
Once you believe in your heart, the Lord has done it, they shall be yours. Because what works is faith.
Hakika ya moyo wako, hakika ya moyo wako, hakika ya moyo wako kwamba Yesu ni Bwana na amefanya na amechukua dhiki hii na amechukua dhiki hii.
The certainty in your heart. The certainty in your heart. The certainty in your heart that Jesus is the Lord. He has done already. And he has taken this tribulation. He has taken this tribulation.
Inasema vitakuwa vyako kesho, kesho kutwa.
He says, they shall be yours tomorrow, a day after tomorrow.
Vitakuwa vyako kesho, kesho kutwa.
They shall be yours a day,
Ni jioni, ni kesho, ni mchana, kesho kutwa, vitakuwa vyako
be it tomorrow, a day after tomorrow, evening, they shall be yours.
kwa waaminio.
To those who believe.
Amen.
Amen.
Leo tupige magoti muombe Mungu.
So let's kneel down and pray to God.
Awaponye matatizo yao. Awaponye Bwana matatizo yao. Awaponye Bwana watu wako na walio. Watimizie Bwana. Ee Bwana, wote waliolemewa onekania maishani mwao, watimizie haja za mioyo yao. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana Yesu, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana Yesu, tunakushukuru Mfalme wetu, tunakushukuru Bwana Yesu, asante. Watimizie Bwana, na ukawaponye Bwana, watimizie Bwana jambo na utuokoe Baba katika taifa letu, kila lisilofaa Bwana utuokoe, kila lisilo la kufaa Bwana Yesu tuokoe, kila jambo lisilo la kufaa viongozi wetu Bwana, hekima na maarifa itokayo kwako, kazi ya kuongoza watu waweze, hekima itoka kwako Bwana, hekima itoka kwako Bwana, hekima, hekima Baba ya kutawala hekima na maarifa yatokayo kwako. Hali ngumu nzito, nataka hekima itokayo kwako Baba, hekima na maarifa wape rais wetu, wape hekima na maarifa, viongozi hekima Bwana na maarifa wape, tuweze Bwana Yesu, tuweze Bwana Yesu, tuweze, tuweze, tuweze Bwana Yesu, hekima na maarifa utupe. Amen.
Amen.
Waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Amen.
Amen.
Funge macho.
We close our eyes.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close with a prayer.
Mwingi wa rehema Bwana, asante Bwana kwa jioni ya leo Bwana. Tunashukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wako, unamtia nguvu Bwana, kutukumbusha yale ambayo yanatuumiza Bwana, watu wakusahau. Ee Mungu wa mwanzilishi, asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako Bwana, umempa Bwana kunena kwa ajili yetu, kwa ajili jina lako Bwana likatukuzwa katika maisha yetu Bwana. Asante, unaweza, hakuna kama wewe Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana. Asante Bwana kwa mahitaji yote Bwana ambayo watu wako wameleta Bwana. Tunaamini unamsikia mtumishi wako, umeenda kutenda na kutuliza katika Bwana tawala zote, umeenda kutuliza Bwana na kuweka amani kwa ajili Bwana jina lako likatukuzwe Bwana, wahubiri wakahubiri jina lako bila Bwana kuzuiliwa popote Bwana. Asante, umeenda kutuliza. Asante, umetenda mema Bwana. Asante maana tumeanza na wewe Bwana. Angalia Bwana, tumefika tamati ya ibada hii Bwana, utufumue kwa amani. Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa kazi Bwana, ukatulaze kwa amani Bwana, na nyumba ya mwanzilishi endelea kuwatuliza Bwana, na mtumishi wako usimpungukie Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Umwokoe na kila neno lisilofaa, umwokoe Bwana, ili azidi kunena maneno ya ukombozi Bwana. Asante kutenda, asante maana utatufumua kwa amani, na jina lako Bwana itaendelea kutukuzwa katika maisha yetu kwa jinsi itakavyokuwa tunakukumbuka wewe Bwana. Asante Bwana kutenda, na ni kwa jina lako Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Amen Bwana.
Asante Bwana Yesu.
Hallelujah Bwana.
Amen. Mungu wetu atubariki sana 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 sana.
Amen.
Amen.